Tukiwa tumesalia hapa hapa kukujuza na kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, unaweza kudondosha maoni yako, komenti yako popote pale ambapo ulipo na kutujuza kwamba taarifa hizi unazipata ukiwa pande zipi ambazo sisi tunaweza kukujuza. Sisi hapa au mimi hapa nipo hapa hapa Arusha nikiwa naendelea kuupata ubaridi kidogo kwa mbali, lakini nikiendelea kuhakikisha na kuletea zile taarifa ambazo ni zote za kimichezo pamoja na burudani. Mara baada ya Simba kuachana na kocha wao ambaye ni Pablo Franco Martin, kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea kutafuta wachezaji kama ambavyo nimeweza kukujuza tetesi mbalimbali. Lakini pia wakati Simba ikiwa kwenye mchakato wa kumsaka kocha mpya atakayerithi mikoba ya Pablo Franco Martin, imeelezwa kwamba ataanza na swala zima la usajili, huku jina la kiungo mkabaji Mnigeria David Udo likiwa mezani likimsubiri. Udo ambaye Januari mwaka huu alikuja kufanya majaribio kikosini hapo akicheza michuano ya Kombe la Mapinduzi, anatajwa kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga. Mei 30 mwaka huu Simba ilitangaza kuachana na Pablo Franco Martin, raia wa Hispania ambaye alijiunga na timu hiyo Novemba 2021. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tuko nazo hapa ni kwamba kutoka kwa mmoja wa mabosi wa Simba wamepanga kumsajili kiungo huyo baada ya kuvutiwa na kiwango chake alichokionyesha katika Kombe la Mapinduzi. Upo uwezekano mkubwa wa Udo kupewa mkataba wa kuichezea Simba katika usajili ujao katika kuimarisha kikosi hicho. Uongozi na benchi la ufundi ulivutiwa na kiungo huyo tangu usajili wa dirisha dogo, lakini ulishindikana kumsajili kutokana na idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa kukamilika. Hivyo tukakubaliana kumsajili katika usajili wa dirisha kubwa baada ya kutoa nafasi kwa wachezaji waliopo kuona viwango vyao, akiwemo Tadeo Lwanga ambaye alikuwa katika majeraha lakini ameonekana bado ana changamoto, aliweza kusema bosi huyo. Lakini pia tukapata wasaa wa kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali, ameweza kusema kwamba swala hilo la usajili hivi sasa tumelisimamisha, tunamsubiria kocha mpya atakayekuja ndiye atasimamia usajili wote wa wachezaji ambao wanawahitaji. Kocha huyo mpya ndani ya wiki mbili hizi atajulikana na kumtambulisha katika vyombo vya habari. Lengo ni kuepukana na visingizio kutoka kwa makocha hao wamekuwa wakijitetea kutofanya usajili timu inapopata matokeo mabaya. Baadhi ya makocha wanaotajwa kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na Mohamed Adil Erradi, raia wa Morocco anayefundisha APR ya Rwanda, na Msaus Brandon Truter na wa Amazulu ya Afrika Kusini ndio miongoni mwa makocha ambao wamekwisha kutuma CV zao ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha wanakipata kile ambacho ni sahihi na kile ambacho wanakihitaji ndani ya klabu hiyo. Lakini pia kumekuwa na kauli mbalimbali za kuweza kusema kwamba Simba kwa sasa wanahitaji sehemu ya kupata viungo wazuri ili kuweza kusaidia timu kufikia kile ambacho wanapaswa kukifikia, lakini hicho ndicho ambacho kimewafanya waweze kumtamani au kumtazamia vizuri Mnigeria David Udo ambaye alikwisha kuja hapa Tanzania katika Kombe la Mapinduzi na kuweza kushiriki katika hilo ili kuweza kutazamia ni kipi ambacho wako nacho. Lakini pia miongoni mwa wachezaji mbalimbali wapo kama ambavyo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali aliweza kuzungumza kwamba wanahakikisha ndani ya siku hizi 14 ambazo ni wiki mbili wanakwisha kumpata kocha ambaye atakuja ili kukaa mezani pamoja na viongozi CEO, wakiwa wanamzungumzia CEO Barbara Gonzalez na viongozi mbalimbali ikiwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba ili kuweza kupata kilicho bora kwa mchezaji ambaye watakuwa wakimhitaji, tofauti na ile ambayo kutakuwa na lawama kwamba kocha hajashiriki katika kumtafuta yule ambaye ni bora zaidi pale ambapo atakosa ushindi. Maoni yako ni yapi na mtazamo wako ni upi ili kuendelea kuzipata taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha? Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa kwa uharaka zaidi.